Maboresho ya benchi la ufundi la Simba yanaendelea baada ya ujio wa Dimitri Pantev na msaidizi wake Simonev Boyko Kamenov waliotokea Gaborone United ya Botswana. Sasa ameshushwa mtu mwingine alfajiri ya Jumatano Oktoba 8, 2025. Simba Sport imemshusha kwa siri sana kocha wa makipa kutoka Bulgaria kwa ajili ya kuimarisha benchi la ufundi la timu hiyo lililoongozwa na Dimitri Pantev. Mtaalamu huyo aliyetua majira ya saa 9:05 alfajiri na ndege ya shirika la Uturuki ni Vitomir Vutov mwenye umri wa miaka 53, ambapo amekuja kuungana na wenzake siku chache baada ya kuondoka kwa kocha Fadlu Davids. Ujio wa Vutov unalifanya benchi la ufundi la Simba kuwa na raia watatu kutoka Bulgaria. Wengine ni Pantev aliyetambulishwa kama meneja mkuu na msaidizi wake Simonev Boyko Kamenov. Ni kweli jana amekuja na leo juzi asubuhi amefika uwanja wa mazoezi kutambulishwa kwa wachezaji, kimesema chanzo kutoka Simba. Amekuja kwa ajili ya kuwafundisha makipa kwa sababu nafasi hiyo haikuwa na kocha baada ya Fadlu kuondoka na wasaidizi wake. Hata hivyo, Simba inafanya siri sana juu ya ujio wa kocha huyo, huku ikielezwa muda wowote atatambulishwa. Vutov ambaye rekodi zinaonyesha mara ya mwisho alikuwa na kikosi cha FC Lovech huko Bulgaria, anakuja kuchukua nafasi ya Wayne Sandilands ambaye ameondoka na Fadlu kuelekea Raja Casablanca. Rekodi zinaonyesha Vut kabla ya kutua Simba amepita kufundisha klabu kadhaa ikiwamo Spartak Varna, PFS Lokomotiv, Plovdiv FC Lokomotiv, Gorna Oryahovit, Levski Lovech zote za Bulgaria. Septemba 22, 2025, wakati Fadlu anaaga ndani ya Simba, aliondoka na wasaidizi wake wanne ambao ni Darian Wilton kocha msaidizi, Wayne Sandilands kocha wa makipa, Durel Butler kocha wa utimamu na Mwezi Kaje mchambuzi wa video. Kuondoka kwa kocha Fadlu Davids na wasaidizi wake imeifanya Simba kuboresha benchi la ufundi ambapo sasa Selemani Matola aliyeendelea kubaki kama kocha msaidizi, Pantev amekuja na msaidizi wake mwingine aliyekuwa naye Gaborone United. Pia Vutov ametua kwa ajili ya kuwanoa makipa, huku kocha wa utimamu akipewa jukumu hilo amepewa Mzaa Mohamed Mreshona Mohamed Safi. Na hii ni Neli TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Neli TV. Neli TV, kusudi letu ni kukusanyia mjumuiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, updates mbalimbali, tetesi zinazoendelea ndani ya soka letu la NBC Tanzania Bara, kusudi wewe mtazamaji wetu usipitwe na chochote kile kinachoendelea ndani ya uwanja na nje ya pichi ya uwanja, kwa maana ya wadau wanasemaje kuhusu soka na namna timu zinavyopambana kufika hatua kubwa kimataifa pamoja na kuendeleza ubabe mwingine ndani ya NBC Premier League. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Sport Lady Queen Liz. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Muhimu ni kusubscribe. Kwa heri.